Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bila kupoteza muda, leo nina title inasema nenda na Mungu tangu ujana wako. Nenda na Mungu tangu ujana wako. Kuna faida kubwa ya kwenda na Mungu tangu ujana. Hata kama kuna wakati unaweza ukaonekana kituko au ukaonekana mshamba, lakini kuna faida kubwa sana ya kwenda na Mungu tangu ujana. Kuna faida kubwa sana ya kwenda na Mungu tangu ujana. Japo watu wengine wanaenda na ulimwengu, japo mabinti wengine wanaenda na ulimwengu na vijana wengine wanaenda na ulimwengu tangu jana, lakini ni heri sana kwenda na Mungu tangu jana. Ni heri kwenda na Mungu tangu jana kuliko kwenda na Mungu, kuliko kwenda na dunia tangu jana. Ukienda na Mungu tangu jana, ukishafika kuwa mzee, utakuwa ni mzee mwenye neema sana. Hii utakuwa ni mzee mwenye neema sana, kwa sababu mwenye kuisafisha au kuichafua historia, mwenye kuisafisha au kuichafua historia ni mwenye historia. Una uwezo wa kusafisha historia na pia una uwezo wa kuchafua historia. Leo nina title nasema nenda na Mungu tangu ujana. Nenda na Mungu tangu ujana. Hata kama vijana watakucheka, lakini nenda na Mungu tangu ujana. Hata kama utapata hasara ya starehe za dunia, lakini nenda na Mungu tangu jana. Nenda na Mungu tu, we nenda na Mungu. Acha mabinti wapite, acha vijana wapite, acha starehe za dunia zikupite, acha pombe zikupite. Wewe nenda na Mungu tu tangu jana. Inama mbele za Baba tangu jana. Nenda na Mungu tangu jana. Usiangalie wengine wanaendaje na dunia. Usiangalie wengine wanaendaje na fasheni za dunia. Lakini wewe nenda na Mungu tu tangu utoto. Hata kama watakucheka, hata kama watakudharau, hata kama watakupuuza, hata kama utaonekana mjinga, lakini wewe nenda na Mungu tu, nenda na Mungu tangu jana. Utavuna baadaye. Baadaye ukishakuwa mzee, watu watakuwa wakitafuta sana historia yako. Watakuwa wakitafuta sana kujua huyu mtu katoka wapi, huyu mtu mbona ni wa maana, huyu mtu mbona maneno yake ni ya ajabu, huyu mtu mbona maisha yake ni ajabu, huyu mtu mbona mwenendo wake ni wa ajabu. Ni kwa sababu alienda na Mungu tangu jana. Baadaye utakuwa wa thamani ukisimama katikati ya jamii. Ukisimama watakuwa wakisema mtu fulani aseme, mtu fulani aseme, mtu fulani atupe mwongozo, mtu fulani, mzee fulani, tunaomba mzee fulani sema neno lolote ili tuweze kuvuka. Tunaomba mzee fulani ongea chochote ili tuweze kufanikiwa tuendako. Tunaomba mzee, bila wewe, bila neno lako hatuwezi kwenda. Mzee tunaomba. Ni kwa sababu huyu mzee alienda na Mungu tangu jana. Tangu jana. Iko heshima kubwa sana ukienda na Mungu tangu jana. Hata kama kuna kipindi utabaki peke yako, hata kama kuna kipindi utatengwa, lakini bado ukienda na Mungu tangu jana, ziko nyakati za furaha ambazo Mungu ataziruhusu kwako. Nenda na Mungu tangu jana. Moja kwa moja nisome katika, bila kupoteza muda, nisome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura ya 5. Tunakimbizana na muda kabisa. Tamani ziwe dakika chache, lakini ziwe dakika chache zenye faida. Mwanzo sura ya 5 kuanzia mstari wa 22. Mwanzo 5:22 anasema, Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, Mungu alimtwaa. Maana Mungu alimtwaa. Anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Henoko alienda pamoja na Mungu. Hakuangalia ulimwengu na kwendaje, hakuangalia mabinti wengine wanakwendaje, hakuangalia vijana wengine wanakwendaje, hakuangalia mazingira yanasemaje.
Yeye alienda na Mungu hata kama kuna wakati alichekwa na vijana wenzake, hata kama kuna wakati alikataliwa na ndugu zake, lakini bado alienda na Mungu. Hatimaye baadaye Enoko akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Ukienda pamoja na Mungu, ukienda pamoja na Mungu tangu ujana, hutakuwa ni mtu wa thamani. Pengine hata unaweza usifike hata uzee ukawa wa thamani tangu kwenye ujana wako. Tangu kwenye ujana unakuwa kiumbe wa thamani, unakuwa kiumbe wa maana, unakuwa kiumbe wa muhimu. Wewe nenda na Mungu tu tangu ujana. Nenda na Mungu tangu ujana. Nenda na Mungu. Kuna tofauti kubwa kati ya kwenda na kanisa na kwenda na Mungu. Usiende na kanisa, nenda na Mungu. Usiende na dhehebu fulani, nenda na Mungu. Usiende na dini fulani, nenda na Mungu. Wako watu walikwenda na dini zao, lakini saizi wamechoka sana, ni wazee walikwenda na dini, yani kwenye ujana wao walikwenda na dini, saizi ni wazee wana magonjwa. Unakuta mzee ana uzee wa magonjwa, ule uzee wa laana, ule uzee wa laana, kwa sababu ukienda na Mungu kwenye ujana wako, hata uzee wako utakuwa ni uzee wa neema. Utakuwa ni uzee wa neema na uzima ukienda na Mungu. Wazee wengi walikwenda na dini, ndio maana uzee wao umesheheni magonjwa na viungo kuchoka na kuuma. Viungo, unakuta mzee anasingizia uzee, mara viungo vinauma, mara meno yanauma, mara sijui matatizo mbalimbali. Ni kwa sababu ni kweli alikuwa ni mzee, lakini alienda na dini. Kwenye ujana wake alienda na dini, kwenye ujana wake alienda na kanisa. Lakini ukienda na Mungu hauwezi kuwa na uzee wa matatizo, hauwezi kuwa na uzee wa magonjwa. Ukienda na Mungu hata uzee wako unakuwa ni uzee wa baraka. Nisome katika Zaburi hapa, Zaburi uone uzee. Ukienda na Mungu kuna faida kubwa sana kwenye uzee. Kuna faida kubwa sana. Hata kwanza unaweza usifikie kwenye uzee ukaanza kula faida zake na matokeo yake kwenye ujana. Kwenye ujana nenda na Mungu. Katika ujana wako nenda na Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 103, Zaburi 103 kuanzia mstari wa kwanza anasema, Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3, Zaburi 103 kuanzia mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Anasema aushibisha mema anasemaje? Anasema aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Yaani kama ni uzee anaushibisha mema. Sasa kwenye uzee ukiwa unapigika kwa magonjwa, hayo sio mema. Hayo sio mema. Ukienda na Mungu, ukienda na Mungu kwenye ujana wako, ndipo baadaye Mungu ataushibisha mema uzee wako. Hii yani unakuwa na uzee wa uzima na amani na raha. Vijana wanakuja kuuliza kwako njia iko wapi njia? Vijana watakuwa akija kuuliza kwako iko wapi njia iliyo njema? Mzee tunaomba tufanyeje ili tuwe wazima? Mzee tunaomba tushauri tupiteje ili tuwe wazima? Unakuwa ni mzee mwenye neema, anasema aushibisha mema uzee wako. Nenda na Mungu kwenye ujana wako. Usihesabu miaka, usihesabu miezi. Nenda na Mungu kwenye ujana wako. Nimesema kuna tofauti kubwa kati ya kwenda na Mungu na kwenda na kanisa. Kuna tofauti kubwa kati ya kwenda na dini na kwenda na Mungu. Kuna tofauti kubwa kati ya kwenda na dhehebu na kwenda na Mungu. Kwenda na Mungu ni kuishi maisha safi tangu ujana, kujitenga na dhambi tangu ujana, kukimbia dhambi tangu ujana, kuishi maisha ya haki tangu ujana. Ukikimbia dhambi tangu ujana, ukatenda mema tangu ujana, ukamtafuta Mungu tangu ujana, hapo ndipo utakuwa na uzee utakaoshibishwa mema. Nenda na Mungu tangu ujana. Amen.